Waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linaendelea na uchunguzi wa tukio moja la wizi wa mtoto. Huyo mtoto anaitwa Benitha Beneti, ana umri wa mwezi mmoja. Hili tukio limetokea Migera, mtaa wa Migera, kata ya Nshambya, tarafa ya Rwamishenyi katika manispaa hii ya Bukoba. Ni kwamba jana tarehe 1 mwezi wa 12 2022 majira ya saa 6 mchana, ambapo mama huyu anayeitwa Joanitha Augustino aligundua kuibiwa kwa mtoto wake huyo ambaye alikuwa amemlaza chumbani kwake. Kabla ya kugundua kuibiwa kwa mtoto, kuna watu watatu ambao walijitokeza kwake kumsalimia na kumpa hongera kwa kujifungua. Walifika wakamsalimia, wakampa hongera, wakaondoka. Lakini baadaye tena walirudi wawili kati ya hao watatu kwamba tuna mazungumzo na wewe. Akawaambia siwezi kuzungumza na ninyi. Lakini kwa kuwa ni watu ambao kama wanafahamiana, akatoka ili awasindikize. Alipotoka kuwasindikiza, anarudi, kurudi ndani akakuta mtoto alipomlaza ameondoka, hayupo. Kwa hiyo toa taarifa kwetu jeshi la polisi, na hima tumeanza uchunguzi. Kwanza tunawatafuta hao ni kama ambao tunawashuku kwamba ndio waliotenda pengine au walikula njama. Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera linatoa wito kwenu ninyi waandishi wa habari na wananchi wote wa mkoa wa Kagera, kama mtu anamuona mtoto au mzazi ambaye ana mtoto anahisi kwamba sio wake, kutupa taarifa haraka ili tuweze kumpata mtoto huyo. Lakini tunatoa wito tena kwenu wananchi na waandishi wa habari kwamba jeshi la polisi nchi nzima sasa, si mkoa wa Kagera peke yake, tuko katika kampeni ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na kampeni hii inachukua siku 16, imeanza tangu tarehe 25 mwezi uliopita. Na katika kampeni hii tuna kauli mbiu yetu jeshi la polisi mwaka huu kwamba kila uhai una thamani, tutokomeze mauaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Habari njema, habari njema ni wale mabingwa na wataalamu wa kufundisha mtoto wako na kumpa ujuzi utakaomfanya awe ni mwenye kujitambua. Je, unatafuta kituo bora au shule bora itakayomfaa mwanao? Bas, jibu ni moja tu. Hawa ni Sunflower Kindergarten. Ni shule mpya na kituo bora kilichopo katika manispaa ya Bukoba, maeneo ya Mafumbo mkabala na kanisa la Sabato kama unaelekea Lumuli Sekondari. Kituo hiki kitamfanya mwanao kujua kusoma, kuongea na kuandika kwa ufasaha lugha ya Kiingereza na kwa haraka zaidi. Mazingira yake ni mazuri, tulivu na rafiki. Kuna walimu wazuri waliobobea katika ufundishaji na walezi wazuri watakaomlea mwanao katika maadili mema. Tunapokea mtoto mwenye umri kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Fomu zinapatikana kituoni kwetu Sunflower au Elliot Stationery Kashai. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0757505778 au 0689373400. Nyote mnakaribishwa.